Nikishangazwa sana na maamuzi yako. Kama unavyojua mimi ni maarufu mji huu, ni mzee wa watu, ni mtu wa watu, lakini nimekuwa nikiumizwa sana na mienendo yako ya kimaisha, jinsi unavyoishi. Na naona wazee wenzangu wanavyoishi na familia zao, inaniuma kwa sababu kama unavyojua nimekupata ujanani. Nilikuwa nategemea utapita katika nyanja ambazo mimi nimepita. Sikuwa mtu wa hovyo kwenye miji ya watu. Lakini pia wakati nakutoa hapa uende ukajitegemee, nilikuwa nategemea utakuwa ni mtu wa mwenye fikra, ni mtu mwenye mawazo, ni mtu ambaye atafata nyanja ambazo baba yake kazifata. Lakini imekuwa kimya, imeanza kunipa mashaka. Mkude ni mtu wa aina gani? Hebu fikiria, imefika kipindi sasa hivi tunafanana mpaka mitindo ya ndevu. Watu wanajiuliza, hivi kweli Mkude yule ni baba yake? Watu hawajui historia yangu, nimekupataje? Ni katika michezo yangu ya mwanzo. Wewe michezo yako ikoje? Kwa nini hunipi maelezo? Kwa nini hutaki kuoa? Hivi Mkude, kwa nini hutaki kuoa? Hali ya kuwa na kuona ukiwa na binti na mahusiano yako ya muda mrefu. Hivi ni lini utakuja kuoa?
Baba, nadhani hujanielewa vizuri. Unajua haya mambo ya ndoa haya yana wakati wake, na Mungu huwa hachelewi wala hawai katika kumsaidia mja wake. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi nadhani tumsubiri Mungu atakapoamua, mimi nitaoa baba.
Huu ni upuuzi. Ndio maana nimekwambia sasa hivi wewe ninavyokuona Mkude umekuwa mjinga. Mpaka sasa hivi umeanza kunipa mashaka. Unazungumzia Mungu gani? Vitabu vya Mungu vyenyewe vinasema, baada ya kijana kubarehe anatakiwa aozeshwe. Umeshabarehe, umeshakuwa na hizi ndevu. Kwa hiyo unajisikia furaha kuanza kuwachezesha watoto wa watu kwa hata unavyojua wewe. Si ndio maana yake? Unawachezea. Sikiliza, sipendi hii sifa mbaya kwa watu. Eti mtoto wa mtu fulani ana 1 2 3 4 5. Yule binti mbona namuona? Sioni kama ana tatizo. Kwa nini hutaki kumuoa binti wa watu wakati mahusiano yenu ni ya muda mrefu? Nisikilize wewe. Tena Mkude, nisikilize vizuri. Naumia kama mzazi, lakini pia naumia kama babu mtarajiwa wakati wajukuu siwaoni. Nilikuwa natamani kuwaona wajukuu zangu wanakuja wananitembelea kama wanavyofanya wenzangu. Lakini wewe kwako imekuwa kimya na muda unazidi kwenda na umeshakuwa sasa hivi. Nini tatizo? Eti mambo, sitaki kusikia hii habari ya mambo. Narudia tena. Na hii kauli ya mzazi, na sitegemei kuja kurudia hiki kikao tena kwako. Nategemea kuja na jibu moja tu. Mzee, siku fulani naoa. Hebu nishirikishe, alafu uone mzazi mimi nitafanya nini. Mambo kwako tu peke yako tu unishirikishe. Mambo gani hayo unayozungumzia? Sitaki kusikia hizi habari. Tena kama mzazi sitaki kusikia fujo fujo huko mtaani eti unachezesha mabinti, zimekuja mimba zisizoeleweka hapa. Tutafurumushana hapa, tutagombana. Mkude nielewe. Binti wa watu nataka umuoe. Nazungumza kama mzazi. Sasa nije nisikie fujo zozote. I say, hujanijua vizuri, utanijua vizuri.
Hivi taarifa hizi Shuu akizipata atajisikiaje?
Mimi na imani akisikia hizi taarifa atajisikia vibaya sana, kwa sababu Shuu yeye alijitengenezea nini? Alijitengenezea mazingira ya kuolewa na nani? Na wewe Mkude. Lakini mwisho wa siku ndugu yetu unakuja kumchenjia gia angani. Wewe unafikiri atajisikiaje? Na ukizingatia sisi tayari tushajiandaa kuja kula ubweche.
Hivi nyewe wanangu, kwani mimi si ndo nitakayeenda kumuoa Shuu? Eh? Alafu mimi si ndo nitakayekaa naye? Sasa hapo kuna shida gani nyie? Yaani nyie kinawauma nini? Eh?
Sikia babu, sie tumi chochote kile unajua. Ila mtoto watu ushampotezea muda yule. Umemweka ndani, alafu mtoto watu anakaa ndani kwa sababu yako wewe, unajua anategemea kuolewa. Hapo ipengele hivi unavyoleta hapa sio nataka kugailisha wewe, hizo pigo si hatuna kabisa, unajua. Alafu unachukua maamuzi kama hayo. Wazazi wake wanajua.
Yaani kuhusu taarifa, taarifa zitafikia tu. Taarifa ziko njiani.
Namsikia huyu jamaa anavyoongea. Yaani ziko njiani kirahisi rahisi tu. Yaani havijawafikia mpaka dakika hii. Sikia Mkude, unazingua.
Unayumba. Yule mtoto watu amewekwa ndani yule. Alafu sisi ndo tunamkubali kinyama ujue. Na tunategemea siku moja tunakuja kula ubweshe pale nyumbani. Alafu wewe unatuletea mazingzongo ujue. Mwanangu unayumba.
Oya, msikieni niwaambieni bwana. Hiyo mada tuachane nayo. Mimi nishafunga ukurasa. Nimeelekeza kila muda, kila wakati, hamtaki kusikia. Potezeeni tuongee vitu vingine bwana. Hapo umeshanena sasa. Umenena hapo.
Shem vipi? Mbona sehemu kama hizi saizi hapo unajua wewe ni mwali. Auoni kama mazingira hatarishi?
Shemeji yangu Sam, hilo nalitambua. Lakini nimefanya hivi kwa sababu ya ndugu yako. Yaani mimi sijui nini anachokifanya. Kiukweli anaweza akaniweka mimi mwali ndani nimekaa afu ndoa isiwepo. Najisikia vibaya sana. Nitaieleza nini familia yangu?
Unajua Shem, Mkude anakupenda sana rafiki yangu yule. Kwa hiyo wewe usitaki kuingiza mambo ambayo wewe haujui. Umeona Shem? Mimi naamini Mkude tu atakuoa. Yaani iwe sio Mkude anakuoa. Mpaka majukumu hayo ushachukua kukaa ndani ili kuolewa na Mkude anakuoa. Kwa hiyo punguza pressure shemeji yangu, anakuoa Mkude.
Naomba muite kisirisiri hivi hivi kama nilivyokuita wewe shemeji yangu. Nahitaji kuongea naye, nizungumze naye ili aniambie nini tatizo. Nashindwa kumuelewa kwa kweli. Na kama unavyojua mimi ni mwali, siwezi kuonekana. Kwa hiyo naomba nisaidie. Leo leo lisipite.
Sawa Shem, hilo limeisha. Sina naamini. Tutafikishia tu taarifa Mkude. Ila tunachokuomba, mtume mdogo wako kama ulivyomtuma aje kwa upande wangu mimi. Sawa. Mambo.
Poa. Dada, nadhani muda wa kuondoka umewadia. Inabidi tuondoke.
Sawa.
Shuma mao. Mimi naomba unisamehe sana. Unajua kipindi hichi ninachopitia mimi ni kigumu sana. Mila na desturi zetu za ukoo wangu lazima tuifuate. Na ndio maana basi nakuomba sana univumilie kipindi hichi kigumu ninachopitia. Kwa sababu familia yangu haitaki kipindi hicho nioe mpaka hizi mila na desturi tuzitimize.
Mkude mpenzi wangu, ni tamaduni zipi hizo? Eh? Ni mila gani ambazo mimi na wewe zitufanye tushindwe kufunga ndoa? Mimi nashindwa kukuelewa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Kwa nini unanifanyia mimi hivi? Hai, nitaiweka sura yangu. Nitaambia nini familia yangu?
Sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia, ukoo wangu ni ukoo ambao unafuatilia sana mila na desturi. Sio kwa lengo baya, lakini tambua napitia wakati mgumu sana, wakati ambao wewe huwezi kujua. Mimi naomba unipe miezi mitatu tu. Miezi mitatu nitahakikisha hili jambo linaisha, na ndani ya hii miezi mitatu tutafunga ndoa.
Mkude mpenzi wangu, miezi mitatu ni mingi sana. Yaani unaongea kirahisi rahisi hivyo? Nitaeleza nini mimi? Nitawaeleza nini ndugu zangu? Nitamueleza nini mdogo wangu? Na jamii inayonizunguka nitawaambia nini? Ila sawa, kwa kuwa unapitia kipindi kigumu, hamna shida, mimi niko tayari kukuvumilia na kukupa hiyo miezi mitatu.
Tambua wewe ndo mwanamke ninayekupenda sana. Wewe ndio mwanamke ambaye nahitaji kuwa na wewe katika safari yangu ya maisha. Hakuna mwanamke yoyote ninayempenda zaidi yako. Kwa hiyo hichi kipindi tukubaliane tu, hichi kipindi ndio tupitia ni kigumu.
Hivi Samu, wewe kwa unavyoona rafiki yako anaweza kamuoa dadangu kweli?
Bwana Mkude anampenda sana Shuu. Huo ndio ukweli. Na tukikaa kijiweni pale, aishi kumzungumzia Shuu. Yaani kwamba anasema yule ni mwanamke tofauti kwa upande wake. Kwa hiyo swala kumuoa hiyo 100% anaolewa dada.
Kumzungumzia ni tofauti na kumuoa. Na isije ukawa unamtetea kwa sababu ni rafiki yako. Maana nyinyi wanaume mnajijua.
Kwa hivyo dada pale alipo ana wivu. Na yani anaona kama hataolewa kwa sababu yeye akishakuwa ndani mtu kama alipata dada yako, anahisi kwamba Mkude amepata mwingine, umeona, anahisi kwamba amjali, lakini kwamba Mkude kusema kweli anamjali sana Shuu.
Anafanya kazi zote kwa sababu ya shule apate hela, eh. Tutoe tuje kumchukue dada yako. Kwa hilo msikuumize kichwa.
Haya, sawa. Mimi naenda.
Hebu ngoja kwanza. Hivi wewe au basi
Mimi naamini yataisha tu mamangu. Tutafunga ndoa. Na kupromise nitakuoa Shuu.
Dada, tuondoke.
Promise nitakuoa Shuu.
vipi babu?
Fresh tu, lakini demu ndo kama hivyo.
Mtoto anasemaje?
Bado anahitaji sana ndoa. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka mipango yetu tu.
Da, wae, sio mchongo. Ile mdogo wake kalalamika, kalalamikia akasema oh, Mkude atamuoa kweli shule. Nikamwambia anamuoa. Kwa hiyo mwenyewe tusikilize. Tuondoke. Masija katokea mamake au nani, sema mwenyewe atalishi.
Alafu dada, mimi ninachoona hapa inabidi sasa hivi tupunguze kutoka. Maana inapaswa ujue kwamba wewe ni mwali. Na siku tukishtukiwa hapa na dada Husna itakuwa balaa.
Ni kweli mdogo wangu unachokisema, mimi nakuelewa sana tu. Lakini kumbuka mimi nampenda sana Mkude. Na ukiona natoka kuna vitu haviko sawa, ndio maana mimi natoka ili nijue.
Vitu hivyo vitu gani?
Usijali mdogo wangu Aisha, siku ukikua utajua.
Haya, sawa. Maana ule mdomo wake tu ule akianza kuongea kila mtu atajua. Mimi nakutahadharisha dadangu.
Mimi na imani dada ni mwelewa sana, lakini nikuahidi tu kitu kimoja kwamba tutatoka tena. Na kama tukitoka basi tutatoka hatujua.
Inaonekana unapenda sana, inabidi upunguze. Haya, litakukuta jambo.
Hapana mdogo wangu, usitangulize mabaya kiasi hicho. Niombee heri.
Yaani sio kwamba siku ile nishindwa kubaki, hapana, ila nilikasirika kwa sababu bosi nimemwambia bwana, hii kazi bei yake hii hapa. Yeye kaja ndugu hela nusu, ndio maana nikachukua hasira nikaubinya.
Na nilikuona ulivyokuwa umekasirika tu.
Ila ndugu yangu naombea, nataka nikupe.
Hauishi umbea. Ehe, nipe babu.
Unajua Ushu huyu anapenda sana Mkude.
Kwa nini?
Kwa nini? Juzi hapa nimekutanisha Shuu na Mkude. Mwanetu kilichotokea huko msiba. Yaani Shuu analia tu. Yaani manake mapenzi mama. Yaani mapenzi. Dada kampenda Mkude yani kayamaliza. Yaani pale ndo kafika.
Ni kweli alikuwa na haki ya kulia. Unajua Shuu alikuwa amejiwekea 100% za kuolewa na Mkude. Lakini kilichokuja kutokea, ile ndoa bwana imealishwa juu kwa juu. Alafu jamaa na makona makona, mara yuko huku, mara yuko huku. Kwa hiyo anastahili kulia, na hata ungekuwa wewe ndugu yangu, lazima machozi ungeyatoa tu.
Sasa sio makona ndugu yangu. Hii hainaga makona. Ishi kubwa wanawake sasa hivi wengi wanapenda sana ndoa. Na leti na mimi ningepata mwanamke design hile. Ah, kia nani leo kesho mimi ningefunga ndoa. Hata hiyo ya mkeka tu, hata ya kutandika jampi tu, ningepita naye.
Na ndio maana masuala ya mapenzi kwangu mimi sijapa kipaumbele. Yaani masuala ya mapenzi sitaki kusikia kabisa, masuala ya kuoa, sijui kuolewa, sijui ni nini, sitaki kuyasikia kabisa. Na sihitaji kuwa na mahusiano mida hii. Kwa sababu nikigeukia huku yananipiga za uso, nikiinama chini za mgongo. Ya nini nife mimi mtoto watu? Bado umri unanidai. Natakiwa nitafute hela. Hayo mapenzi ni ya kwenu nyinyi. Bora nikalime mashambani kule nipate hela kuliko kuwaza mapenzi. Vipi kaka? Mbona midawa midawa? Unaumwa?
Hapana, niko fresh. Ni vile najisikia vibaya tu.
Da, pole mwanetu.
Ah, asante.
Sema tulikuja kukupitia hapa tunaweza tushamba tukaangalia ngedere maana nakula mahindi.
Sema babu, ngoja nichukue panga.
Ase,